Hamjaniangusha, hamjaniangusha. Wakati mwingine unatuma taarifa, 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 wakati mwingine unaweza tukapata taarifa kutoka kwa hawa wakawa mashuhuda kwamba kweli vijana wa Rukurungo wapo, japo na mkurugenzi anafahamu kama mpo. Nilikuwa namnongoneza hapa kwamba siku aliyokuja mkurugenzi hapa palikuwa pachimbiki. Basi nisipoteze muda kwa sababu muda wetu tuko nao mchache. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa kijiji azungumze machache, alafu yeye ndiye atakayemkaribisha mgeni rasmi. Asante sana, karibu.
Kazi ya maana maendeleo. Ndiyo, maendeleo ndio haya yameingia, tunaomba tuyapokee, tuyapokee kwa mikono yote miwili. Mheshimiwa Wakurugenzi, sisi kama kijiji Rukurungo tumeyaona, ndio maana nikasimama hapa. Tunashukuru sana, asante, asanteni sana, na tunaomba Mungu awabariki mlikotoa, au muendelee kutuombea huko, na nyinyi mtupe moyo wa kunani wa kutuongezea tena. Na maana kushukuru ni kufanyaje? Ni kuomba tena. Kwa hiyo tunaomba mtuongezee hata kingine kwenye kikundi chetu cha Rukurungo. Rukurungo safi, mpo TDYA? Asante. Basi baada ya hayo, Mheshimiwa mwenyekiti wa kikundi upo? Ametoka. Ah, yupo. Basi mimi na wewe tuna kazi moja, ni kuambia au tuseme hizi ni mali zimeingia kwenye kijiji cha Rukurungo. Sawa? Sisi kazi yetu viongozi ni kulinda watu na mali zao. Hasa leo tumepata kazi ya kulinda hizi mali. Sio inakuwaje hapo baadaye? Na nyinyi kama kikundi tujitahidi sana tulinde hizi mali. Haya ni mamilioni jamani. Sije mkayaona kwamba yameingia basi tumepata choo viongozi, na Mungu awabariki, muendelee kuwepo. Asanteni, asanteni sana kwa haya tuliyopata. Karibuni. Basi kwa kazi nyingine niliyopewa, basi nikukaribishe kiongozi wa msafara kabisa, basi uweze kutupa mawili matatu na vijana tusikilize. Hayo ndiyo majibu yetu ambayo tutakayopata, tutulie ili tuweze kuyapata vizuri, lakini mengine tayari ataongeza hata mengine. Karibuni sana tuweze kuendelea.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana uongozi wa juu kabisa wa TDYA. Asanteni sana wanakikundi wa TDYA. Naomba mjipigie makundi, amini makofi mengi sana. Kwa kweli, awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wasaa huu mzuri ambaye ametujalia siku ya leo. Lakini vile vile naomba nimshukuru sana mkurugenzi mkuu Mrs. Benadeta kwa kutupa wasaa huu mimi na wote ambao tumeambatana nao kuweza kutualika na kutusii tufike mahali hapa kwa ajili ya kushiriki nanyi zoezi zima la kukabidhi vifaa ambavyo vimetoka sehemu mbalimbali ya dunia kwa ajili ya kuwasapoti nyinyi wana TDYA. Naomba kwa namna ya kipekee kabisa tumpigie makofi mengi Mama Benadeta. Hakika anaupiga mwingi sana. Ya. Na labda niseme tu tangu TDYA imeanza nadhani sidhani kama imefikisha miaka 3. Lakini ukiangalia kwa kweli utagundua kwamba maendeleo yaliyotufikia ni makubwa sana. Kwa kweli TDYA inawezesha vikundi vyetu huku vijijini na sehemu mbalimbali, inawezesha kwa kuwasaidia kuwapa changamoto mbalimbali za kuweza kukua wabunifu, kutengeneza miradi mbalimbali, lakini vile vile kuwasupport na vifaa vyenye viwango na vyenye quality hali ya juu kabisa. Kwa kweli hili ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini vile vile nafurahia sana kuona kwamba nyinyi wenyewe mnapambana, mnajipanga vizuri, mnajiorganize vizuri, vitu vyenu vinakuwa vimekaa kwenye mstari, unaona, kiasi kwamba hata na wale ambao wanajitahidi kuwasupport wanapata ule moyo wa kuendelea kutoa support na kuhakikisha mnafika sehemu fulani. Kwa kweli hilo mjipigie makofi mengi sana. Na hiyo of course inajidhihirisha kwa jinsi ambavyo nimedokezwa ni kwamba hii shughuli kwanza haikuwa ni shughuli rasmi sana, mmeshtukizwa, lakini kilichofanyika hapa mnaweza mkaona, utafikiri labda kama vile kuna mtu anaoa leo hapa. Unaona?
Yaani mapambo, mziki mzuri, chakula kizuri, mpaka watoto wangu walikuwa wananiambia baba, chakula kizuri sana, ikitabidi tuangalie uwezekano wakipata na huko Dar es Salaam. Kwa hiyo kiukweli nawapongezeni sana organization. Risala ndefu kabisa, sio aliyeandika, sio ameandika usiku sana, saa 8 za usiku. Maana hata muda wa kuandika hii inahitaji utulie, na kwa muda mchache ambao mko nao kwa kweli inaonyesha kabisa kwamba mmejitahidi sana. Mungu awabariki sana. Unaona? Lakini kwa namna ya kipekee kabisa nimpongeze mwakilishi wa Mama Samia katika uwanja huu ambaye ndio mwenyekiti wetu wa kijiji. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Tulikuwa nao miezi michache iliyopita, na hii inaonyesha kwamba wananchi wamekuamini na wamezikubali busara zako na uongozi wako, na ndio maana na wewe uko pamoja nao hapa, kwa sababu unapokuwepo hapa maana yake ni kwamba serikali yetu iko hapa na ni ishara kwamba ina support kile ambacho TDOA inakifanya, na kama mnavyojua bila support ya serikali mambo mengi yanakuwa hayaendi vizuri. Lakini niwapongeze sana kwa kuwasaidia TDOA kuwapa maeneo. Nimesikia kwenye risala kwamba kuna maeneo mmewapa na nadhani na ofisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu ni mfano wa kuigwa kwa kweli kwa viongozi ambao wanawajali watu wao na wanajali maendeleo. Naomba tumpigie makofi mengi sana mwenyekiti. Nimempenda sana kwa kweli. Lakini vile vile nilisikiliza ile risala, na nilivyoisikiliza kwa kweli nimeona kuna miradi takriban mitano ambayo mnaifanyia kazi, ikiwemo mradi wa hapa tulipo ambapo mnataka kufanya mradi wa kuranda mbao na mambo ya furniture na nini, lakini kuna mradi wa saluni popcorn, na vile vile nimesikia kuna mradi wa nini kuku, si ndio? Lakini kuna mradi mwingine mmoja kilimo. Okay, kwa kweli niwapongeze sana kwa miradi mitano ambayo mmeiweka mezani, na ningewasisitiza sana kwa kweli miradi yote hii mpambane, muweze muhakikishe inafanya kazi na inawapa matunda, muhakikishe inaanza kuwapa matunda haraka iwezekanavyo, na hakunaga shortcut kwenye haya mambo, ni kuchapa kazi tu. Unaona, inabidi tuchape kazi, tujipange vizuri ili kuhakikisha miradi yetu ambayo tayari tumeshai highlight tunahakikisha inakwenda, kwa sababu miradi itakapokuwa inakwenda, tukija tena mara nyingine tukaona hapa pameshapauliwa tayari, mradi unaendelea, saluni watu wananyoa pale nini, maana yake kila mtu atapata nguvu ya kuweza kuwasupport zaidi ili muweze kusonga mbele. Kwa hivyo tukirudi tena tukute pako vile vile hapajasogea kidogo, itakuwa changamoto. Kwa hiyo niwapongeze sana kwenye hilo. Lakini kwa haraka haraka tu nimesikia kwamba kuna changamoto mbalimbali, na kiukweli sisi kusema kwamba tutamaliza changamoto zote ni uongo, lakini tunaweza tukasaidiana kwa mawazo, lakini vile vile kwa kichochote kidogo ambacho Mwenyezi Mungu atatujalia, ili at least tuweze kusogea kidogo, tuweze kusonga mbele. Kiukweli kwa upande wangu changamoto nimeona ni nyingi. Nimeona kuna changamoto ya saluni, kioo, si ndio? Kile kioo si kinauzwa shilingi ngapi mwenyekiti? Kama shilingi ngapi? Najua huwezi kuwa na bei. Hujui, sawa. Lakini nimesikia changamoto ya mashine ya popcorn, si ndio? Hizi popcorn ni tamu sana jamani, uongo kweli? Popcorn oye. Tuwapigie makofi mengi waliotengeneza popcorn. Popcorn mimi kwa kweli nitatoa mchango wa 250,000 kwa ajili ya kununua mashine ya popcorn. Na nitaiacha hapo. Kweli popcorn ni nzuri. Naomba nikija siku nyingine tena nikute zile ambazo zimetengenezwa na mashine na vikorombezo zaidi, japo hizi ni nzuri sana vile vile. Unaona? Lakini vile vile dada yangu hapa naye amesema atatoa mchango wa takriban kama shilingi 50,000 hivi kwa ajili ya kuchangia rangi ya kwenye saluni, si ndio? Kwa leo si haba mnaondoka na 300,000 kutoka meza kuu. Yeah. Kwa hiyo changamoto hizi nyingine nitamwomba Mr. Mkurugenzi hapa atusaidie kuendelea kupambana nazo, lakini tutakuwa tunawasiliana naye mara kwa mara. Chochote ambacho tutakuwa tunakipata tutakigeuza kitakuwa sadaka, basi tutakitoa kwa ajili yenu ili tuone mnazidi kusonga mbele. Kiukweli furaha yenu ndio furaha yetu, maendeleo yenu ndio maendeleo yetu. Sawa. Kwa hiyo tunafurahi sana, tunawashukuru sana kwa mambo yote mlioyafanya hapa, maandalizi, mpiga picha wetu asante sana. Bila shaka tutatokea vizuri.
Wazee, wazazi, tunashukuru sana kwa kuwapa mawaidha mazuri wadogo zetu hawa, naona. Na viongozi wa TDYA, mzee wa mipango, mhamasishaji wa vijana pale, naona energy iko vizuri sana, full charge. Hongera sana. Lakini vile vile nani wenzangu kule nyuma wale wana kikundi, mwenyekiti amesoma risala vizuri sana. Naomba usimame dada, si yuko wapi? Tumpenyoka kabisa hivi, amesoma risala vizuri kabisa, yani kwa kweli. Ya, kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba niwashukuruni sana kwa muda wenu. Mungu awabariki sana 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 sana. TDYA. Amina, asante sana.
Asante sana. Si kawaida mgeni rasmi akimaliza kuzungumza kwamba kuna kitu chochote kinachoendelea. Labda nikuombe mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima uambatane na viongozi ulionao, twende tukatembelee mradi wa kuku. Tutumie dakika chache, tunajua una majukumu mengine. Baada ya hapo, nafikiri sisi tutakuwa tumeaga kwa leo, tutakuwa tumekwenda, lakini siku nyingine tutakuja kwa ajili ya majukumu mengine. Sawa jamani?
Tdya
Yote kwa.
TDYA.